Ya Allah bi'izzatika wa jalalika. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mliohudhuria mnaotitizama, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na kuwashukuru kaka zangu, dada zangu, waandishi wa habari, mmetoka mbali, mmeacha kwenu, mmeweza kunikimbilia mlipoona tangazo langu kwamba nahitaji niseme sasa na waandishi wa habari mambo machache. Nilitakiwa niwahi on time, lakini nimechelewa kwa sababu ambazo zilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Nilikuwa na watu nawafanyia dua, nilikuwa na mialiko mbalimbali, lakini mtanisamehe katika hilo. Ningelipendelea nilisema hilo kabla ya kusema lolote, na matumaini makubwa dunia na nyie mliokuwepo hapa kabisa ambao mnapata haya moja kwa moja live, mnatamani kusikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote, na kwenda kusema nini. Haya, mwamba huyu hapa sasa. Inshallah, ndugu zangu mliokuja hapa, nimekuiteni, nataka tuseme dakika chache mambo haya na yachukuliwe namna yalivyo, pasina kukata kipande wala kuunganisha na lile, kama ambavyo ashatangulia kusema baba yangu mlezi, shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye ana ulimi wa kuniamuru lolote, Sheikh Habibu Osman Mazinge, ambaye hata kwa namna nilivyokaa naye toka amenilea nakaa pale nyumbani, mpaka baadhi ya watu wasema kwamba Sheikh Mazinge ni baba yangu wa kunizaa. La, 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 Sheikh Mazinge ni mwalimu wangu, tumetembea sehemu nyingi sana, tumefanya dawa ya ulinganiaji wa watu, wa kuwaombea watu dua pale ambapo Allah Jalla fiula aliponijalia. Kwanza kabisa nahitaji nikwambie kwamba Allah akitujalia ndani ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 10 2024 nitakuwa na maulidi ya kumswalia, ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi hayo nakusudia pia tutakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Siku hiyo tuna umuhimu sana wa kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu. Allah Jalla fiula aendeleze kuidumisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Maulidi hayo nitayafanya kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 watu wanaondoka, na siku hiyo chakula kitakuwa ni kingi, na nimekusudia pia tutachinja ng'ombe 60 na mbuzi 70. Narejea, tutachinja mbuzi wengi sana na ng'ombe wengi sana. Hawa kama ni sadaka. Sadaka tutatoa hivi vichinjo, watu watakula, pia watu watabeba. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Na katika kuchinja kuna siri kubwa sana. Wengi wanajua kwamba unapokwenda kuchinja unakwenda kufanya matambiko, unakwenda kufanya makafara. Hapana. Vichinjo vyovyote unavyovichinja kwa ajili ya Allah, hata dua zinaharakisha sana kujibiwa na Mwenyezi Mungu pale unapochinja. Na unapochinja ni sababu ya mambo, una mazongo, una shida, una mikosi, una maradhi, yale maradhi yako ukayanuizia kwa kuambatanisha na sadaka ya kuchinja. Ndio maana hata leo matajiri wengi sana wanachinja. Ndio maana kuna watu wengi leo wanachinja. Katika kuchinja leo watu wengi wanasema kwamba walivyonukuu vibaya, wanajua kwamba wanaposikia mtu katoa kafara basi ni swala ambalo kabisa ni swala ambalo liko kinyume na maadili ya Uislamu au liko kinyume na mafundisho ya maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyotuelekeza. Hapana. Nachokusudia kusema kwamba vichinjo vyote vinavyochinjwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ng'ombe watakaochinjwa na mbuzi watakaochinjwa siku hiyo ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya wiki ijayo ya mwezi huu wa 10 2024. Lakini pia nimekuwa ni mwenye kuulizwa sana, kama ambavyo washatangulia mashekhi kunielezea japo kimuktasari. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, unifahamu mimi ni nani? Mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, wengi sana mnanijua toka nikiwa mdogo mpaka nafikia katika age hii. Niliotoka katika ukoo wa Kiislamu, katika baba Muislam na mama ni Muislam, na nimeanza kufanya dua hizi kuwaombea watu Nikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniweka mimi hapa. Na katika kuwaombea watu mimi ni sababu. Mimi sina uwezo wa aina yoyote wa kufanya isipokuwa mimi ni sababu, wala mimi ninaweza kufanyia dua Mwenyezi Mungu akapanga upone au usipone. Mimi ni sababu, mfanyaji wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi hapa tiba zangu natibu kutumia maji, natibu kutumia maji pamoja na mafuta. Haya maji siyo maji ya upako. Haya maji nimeyaita maul fathul jasad. Narejea, haya maji yanaitwa maul fathul jasad. Hii fathul jasad ni maji ya kufungua. Kuna watu wamefungwa, wana mazongo ya kichawi, wana mazongo ya kishirikina, wamefungwa hali zao, riski zao, ndoa zao, kazi zao, biashara zao, kizazi kimekuwa cha shida mpaka fahamu kwa watoto. Kuna watu wana maradhi, kuna watu wana shida, yale matatizo yao waliokuwa nayo mpaka imefikia pahala watu wanartadi Sheikh Mazinge kwa sababu ya ugonjwa. Yaani mtu anartadi kwa presha ambayo imemhangaisha. Kuna maradhi ambayo ni ya kawaida na maradhi ambayo si ya kawaida. Maradhi ambayo unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa bwana wewe hakuna chochote unachokiumwa, lakini ukikaa unasikia vitu vinatembea katika mwili wako. Haya maradhi ambayo hayawezi kuonekana hospitalini, haya maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kibali chake. Amenipa kibali chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa mamlaka. Nini? Mwenyezi Mungu amenichagua. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye na umpa amtakaye na umnyima amtakaye. Mwenyezi Mungu amenijalia waliokuwa na matatizo nikiwasemea maneno tu pona na wanapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Narejea, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na shida nikiwatamkia pona, basi wanapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wote ambao bado wako na shida, bado wako na maradhi, wasisite kunitafuta. Nafanya dua, lakini pia nafanya makongamano. Makongamano hayo ni kila mkoa, ni kila mtaa, ni kila wilaya. Wenda mtaani kwako hatujaja, au wenda katika wilaya yako hatujaja, au katika mkoa wako hatujaja, lakini nakwambia kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Yani wakati wa Mwenyezi Mungu, time ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ikifika, basi tutakuja katika mkoa wako, tutakuja katika wilaya yako. Yapo mambo ambayo najua utaendelea kujiuliza, huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ni nani? Kaibuka katoka wapi? Kwa wapi? Jamaa, mimi subhanallah, haya maswali yote na siku ya leo nipo tayari kuweza kuyajibu maswali haya. Nitaruhusu maswali, una lolote ambalo unahitaji kuniuliza, unahitaji kulijua kwangu mimi. Waandishi wa habari na nafurahika sana mmekuja kwa wingi sana hapa. Na maneno, ujue unapokuwa una shida, unaumwa au uko na tatizo lolote, wewe ndiyo unayekuwa unajua ukubwa wa lile tatizo linalokutatiza. Wasije wakaibuka watu wanaanza kusema bwana yule Sharif Firdaus Al-Qadri yuko kadhaa wa kadhaa wa kadha. Na mimi pia nimekuwa sina kinywa, namna nilivyolelewa na mashehe zangu na walimu wangu na wazee wangu, sina kinywa cha kuwajibu mashehe hata kama ameteleza vipi. Sina kinywa hicho cha kumjibu shekhe wa aina yoyote, sababu zote ni watu wa dawa, na mimi sipo katika ushindani. Sure I tell you, siko katika ushindani. Mimi yoyote yale ninayoyafanya nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifanyi kwa ajili ya kumuonesha mtu kwamba, kuonesha kwamba umwamba wangu katika tiba. Na nikisema hapa nafanya tiba, nafanya mambo ya kuweza kuwaombea watu dua, ya kuwaponya watu. Sijui kama kutakuwa kuna mtu wa aina yote ambaye atakayeweza kuja mbele yangu. Haya maneno ninayasema, na ninasema kwamba hata watu wasema wewe unajiita mume wa wachawi. Hii mume wa wachawi iko namna gani vipi? Mimi kujiita mume wa wachawi, wachawi wote na waweza. Hakuna mwanga, hakuna mshirikina, hamna jini wa aina yoyote, hamna sijui mganga mganguzi wa aina yoyote anayeweza kuniroga. Na kama kuna mtu anaweza kuniroga basi aje. Hakuna sehemu yoyote ambako kuna sifika uchawi mimi nikashindwa kufika. Naambie bwana, mtaa fulani, kijiji fulani, sehemu fulani. Wachawi ni watu wabaya sana. Wachawi ni watu wabaya sana. Na mimi nimeyaweka maisha yangu, nimeutoa muda wangu na mambo sana ya kufanya, lakini najitoa muda wangu, natoa fursa zangu na natoa mali zangu kwenda kuweza kuwasaidia watu. Watu wamekwamishwa, Na wanga ni katika watu ambao mimi kila ninapopata fursa ya kusema na waombea dua wanga wasimalize hata hii 2024 wasimalize. Wachawi ni watu wabaya sana. Tena mchawi mbaya sana ni yule mchawi ambaye utakuta mchawi huyu unakaa naye nyumba moja, mchawi huyu ni ndugu yako wa karibu, mchawi huyu. Na kuna wachawi ambao wameshindikana kabisa. Wachawi hao tena utamkuta mtu ana kilemba kikubwa, ana joo kubwa sana, kumbe mchawi nyumbani kwake anafuga misukule. Sasa mimi hawa watu nadili nao, wachawi wa aina yote, mwanga wa aina yote, akija mbele yangu basi tunasema anakuwa wa kuweza kuyadhihirisha, ya kuweza kuyafanya, ya kuweza kuambia kuiambia dunia, kuambia watu siri gani ambayo mimi naifanya baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuweza kuwasemeza watu, kuambiwa pawa yangu ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, maradhi, mitihani, shida, mikosi uliyoteseka kwa muda mrefu, na kuambia soroga ni kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Jiandaeni sasa kuweza kushuhudia matukio makubwa zaidi, kuweza kuwashuhudia watu wakipona. Na maji haya nitaendelea kuyatoa, hatotoka mtu wa aina yoyote akaweza sijui kuzuia, sijui usitoe maji. Sasa unataka tutoe kitu cha aina gani wewe? Unataka tutoe kitu cha aina gani? Maji yataendelewa kutolewa, watu wataendelewa kunywa maji, watu wataendelea kumwagiwa maji haya, watu wataendelewa kupewa mafuta. Na mimi sina mafuta ya upako. Kwanza hakuna mtu unaitwa upako, wala hakuna kitabu kilichoandikwa kitabu cha kusomesha upako, tuelewane. Wala hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Haya ni maji, na maji kama maji, achilia mbali hata kuyasomea hizo Yasin au Ra'di au Suratul Jinn au Suratul Waqiya. La, la, la. Haya maji kama maji, hata nyumbani kwako ukichukua maji ya mvua haya ukasema na yanywa, nina maradhi ya aina yoyote, basi maradhi yanaondoka. Haya maji ya mvua, ukichukua maji ya mvua hayo ukayaweka hata ile chumvi ya mawe ukaenda kumwaga pale, kama media mbalimbali hapa, kwamba anachukua maji yangu haya na kwenda kuyamwaga katika media fulani pale Wasafi au Grobo au wapi pale au na kwenda kuyamwaga maji haya yale ya mvua ambayo ndani ya maji hayo kuna chumvi ya mawe, ile studio lazima iame pale. Sure I tell you. Kama hujui njoo tukuoneshe kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevile vipo hapa duniani amevifanya kwamba kuwa ni msaada. Usije ukasikia mtu haya ni maneno ya mitandao. Sasa maswali na sintofahamu imekuwa nyingi sana. Sharifu bwana, unatoa upako, unajifananisha na wenzetu wa upande wa pili. Na mimi pia binafsi sina desturi namna nilivyolelewa ya kuwatajataja watu majina. Lakini ukishoboka ukija vibaya basi lazima tukuseme. Tutakwambia, lakini sina kinywa hicho cha kusema sema watu kwa kuwataja majina, na mimi sibagui. Mimi ni shekh wa watu wote. Hata toke nani, hamna mtu wa kunipinga. Mimi ni shekhe wa watu wote. Mtu akija hapa simulizi wewe baba dini gani, dada dini gani, la la la. Akija hapa Muislamu ataombewa, akija hapa ambaye sio Muislamu ataombewa, akija hapa sijui Mshia ataombewa, akija hapa Ibadhi ataombewa, akija hapa Romani ataombewa, akija Msabato ataombewa. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenileta na amenituma kuja kuwasaidia watu wote wale waliokuwa na shida na maradhi na mitihani mbalimbali. Leo ni siku ya kwanza ambayo tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaweza kuiteni hata na tena tena, tutaweza kusema inshallah. Kwa muda huu pia inshallah nitaruhusu maswali, meneja wangu kwa kuwa yupo hapa, swali lolote ambalo unaona kwamba Sharifu hili nimuulize, basi niko tayari inshallah kuweza kulijibu swali hilo inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Okay. Nimeuliza swali nilivyokuwa mdogo nafanya dua nilikuwa na watibu watu kwa namna gani? Nilikuwa nikiwashika watu vichwa na kuwasemea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupona pale pale. Okay, swali zuri sana kwamba maji haya na maji ya upande wa pili. Upande wa pili watu gani hao? Eti upande wa pili wale ambao wanaotoa upako. Sawa, swali zuri sana. Mimi maji yangu haya nasema kwamba ni zaidi ya upako. Chukueni hiyo. Maji yangu haya ambayo yanakuwa ni sababu ya watu kuweza kunywa kuondoka maradhi mbalimbali ni zaidi ya upako. Maji yangu haya nathubutu kuyasema maneno hayo kwamba maji haya ni zaidi ya upako. Mimi maji haya nayaombea kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyaombei maji haya kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Maji yangu haya nayaombea kwa yule ambaye aliyokuwepo, aliyoumba uwepo, aliyoumba uwepo na alikuwepo kabla ya kuumba uwepo. Nayaombea kwa yule asiyezaa na wala asiyezaliwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tofauti ni hiyo. Okay, swali? Okay. Ndugu waandishi wa habari, swali nililoulizwa ni swali zuri sana. Mimi natoa dua kwa utaratibu upi na ni siku gani? Nisichukua hiyo. Nafanya dua pia nakuwa na wasaidizi wangu. Wasaidizi wangu hawa wanatangulia kabla ya mimi kuingia. Wanapotangulia wanafanya visomo vya ruqya. Ninao mahafidhul Qur'ani ambao wamehifadhi Qur'ani, ambao Qur'ani ni shifaa kule kuisoma, maradhi, matatizo yanaondoka. Na nimeweka utaratibu huo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Siku ya Jumapili, yani kila siku ya Jumapili iendayo kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 nakuwa na dua. Hiyo dua, swali zuri sana. Hiyo dua nawafanyia watu wote, wanakuwa wakina baba na wakina mama. Mmesikia, mmenielewa vizuri hapo? Wengi wanakuwa ni wakina mama na wakina baba siku ya Jumapili. Dua hiyo nakuwa naiambatanisha na ugawaji wa chai dawa. Chai dawa hiyo ni katika chai ambayo sio chai hii ambayo mnanunua kwa mmantilie, wala sio chai ambayo mnakunywa kwa wake zenu, wala sio chai ambayo mnakunywa katika mahoteli makubwa na madogo. Hii ni chai ambayo ndani ya chai dawa hii nimeweka miti maalum, miti mbalimbali ambayo miti hiyo inakuwa ni sababu, inajieleza, inakuwa ni sababu ya dawa ya chai dawa hiyo. Ukinywa kwa nia ya kupona, una maradhi ya aina yote, hata kama ni mjamzito anaruhusiwa kunywa chai dawa hiyo ambayo naitoa bure. Wewe unayekuja kwangu hapa Jumapili, njoo na kikombe, na nimeweka utaratibu huu wa kuweza kuwagawia watu bure, hata mkija mkaweza kuwahoji watu, hili nalitoa bure pasina malipo ya aina yoyote. Napokea maneno mbali, napokea ushauri mbalimbali. Sharifu, kwa nini usichangishe japo hata shilingi 500 500? Hapana. Mimi kwanza sikuzifanya dua kwamba ndio kitega uchumi changu. Na wewe kama utakuwa na biashara yako itangaze, watu wajue kwamba unafanya biashara gani, hata kama ni shehe. Na mashike wengi au watu wengi wanakwama, ndio maana mpaka wanashutumiwa bwana kula sadaka za msikiti. Wewe ujulikane unafanya kazi ya aina gani, hata kikipitishwa kikapu cha sadaka ushakiangalia. Mimi ni mfanyabiashara, Mwenyezi Mungu amenijalia, nimewekeza katika ujasiriamali, niko na maduka ya kusupply dawa za tiba asili za jumla na rejareja, imekuwa ni maarufu sana. Pia niko na Ebo clinic ambazo natoa natural medicine, dawa za asili. Kwa hiyo na sikuzitegemea hizi tiba kwamba watu waje niwafanyie dua, na Mwenyezi Mungu amenijalia napokea pia watu kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, kuweza kuwaombea dua kadiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana aliponijalia na kuwapa dawa zangu ikiwemo mafuta pamoja na maji. Siku hiyo ya Jumapili watu wote wanafanyiwa dua, wanakuja na vikombe na wagawia chai dawa bure pasina malipo ya aina yote, na sina mpango wa kuiuza hata kwa bahati mbaya, ila nina mpango kuendelea kuwapa watu chai dawa bure. Una mgonjwa wako hujapata kuja naye, basi mgonjwa wako mbebe chupa atapewa. Lakini siku ya Alhamis na siku ya Alhamis, yani kila siku iendayo Alhamis, nimetenga dua ya kuwaombea watu wote. Watu wote wanakuja hapa majira ya saa 9 mpaka saa 11 kamili, na kuwa na dua ya kuwaombea watu wote, ya kuwafungua watu wote, ya operation maalum ya kuweza kupambana na matatizo, kupambana na yale maradhi ambayo hayaonekani hospitalini, ya kupambana na yale maradhi yasiyosikia dawa, ya kupambana na ile changamoto ambayo imekusumbua na kukutesa ndani ya muda mrefu. Wewe unayekuja siku ya Alhamisi, basi hakikisha unakuja na chupa na kuwa natoa kombe. Unaposema kombe ni kitu cha aina gani? Kombe ni kombe ambalo inachukuliwa za afarani ya njano, yanaandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yanatiwa katika maji, alafu unakwenda kuyanywa. Na maji hayo huwa nayaweka mkono wangu kabla ya kuwagawia watu na yaombea ndani ya mkono wangu. Mkono wangu huu usije ukasema labda nina vidole 6 7. Mkono wangu huu ni kama mkono wako wewe, vidole vyangu mimi ni kama vidole vyako wewe, lakini mkono wangu huu imekuwa ni sababu nikikugusa tu hata kama una maradhi utapona hapo hapo, akitaka Mwenyezi Mungu. Una shida nikikugusa, mtoto aelewi nikimgusa atakuwa, akitaka Mwenyezi Mungu basi inakuwa ni hivyo. Na dua hiyo inayofanyika Alhamisi ni bure, haina malipo. Lakini pia na utaratibu wa kukutana na mtu mmoja mmoja. Kukutana na mimi wala kuniona mimi hamna gharama. Yaani ukija kwangu mimi, bwana nitamwonaje Sharifu? Hamna gharama.
Kwa sababu tiba zangu, dua zangu sikuzifanya kwamba ndicho kitega uchumi changu. Karibu katika swali jingine. Jamani, mmeniuliza pia swali hili kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Chief Goodlove. Watu wanauliza ukaribu wangu mimi na yeye. Mimi yule ni kama watu tu, watu kama mnavyo, ni katika kama marafiki. Kiswahili fasaha ni katika mtu wangu wa karibu. Pia namfanyia dua. Ananiita bwana Sharifu, nahitaji dua, nampa dua zangu. Nampa dua, na nadhani huo ndio ukaribu wangu mimi na mimi, kwamba labda namjua kindakindaki sana, amezaliwa wapi, ametoka wapi. Hapana, kwamba labda tunashirikiana, sifanyi dua lazima si Chief Goodlove ajue. Chief Goodlove ni katika marafiki zangu, na yeye pia anampatia dua. Na si huyo tu, hata watu mbalimbali na mtu wa aina yoyote, wa nafasi yoyote, akitaka dua yangu nikiwa na time na kufanyia dua. Hata ukiwa nje ukapiga simu, mimi nitakufanyia dua. Kama umefungwa nitakufungua.
Swali zuri, hebu sikilizeni majibu kidogo. Tachukua kitu hapa.
Jamani, swali ambalo la mwisho kwa sababu ya ratiba nyingine na muda, nimeulizwa katika kauli yangu niliyoisema kwamba hamna mchawi, hamna jini, hamna mtu wa aina yoyote ambaye anaweza kunifanyia ubaya, anaweza kuniroga, ila kwa idhini ya Allah. Hawezi kunipata uchawi, hayawezi kunipata matatizo. Hata wewe chukua hiyo, kuwa na imani hiyo kwamba huwezi kukumbwa na mtihani wa aina yoyote isipokuwa ila apange Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka, Mwenyezi Mungu akipanga, wewe huwezi kupatwa na mtihani wa aina yoyote, na wala huwezi kupatwa na maradhi ya aina yoyote. Tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwake Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana hakuna lolote lile linaloshindikana, na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtoa katika shida. Na lengo tunakazia, lengo la kuiteni hapa kwanza, nimelisema, lengo la kuiteni hapa ni kukujuza kwamba kituo chetu cha Firdaus Dua Center tunafanya kitu cha aina gani na mimi ni nani, na kuweza kukuambia kwamba mimi sitoi upako. Hii ndo main target. Ukimsikia mtu anakuambia Sharifu bwana anayetibu kwa upako, shehe anayetoa upako, au shehe fulani anasupport upako, huyo ni muongo, huyo ni muongo, tena uongo uliopitikia maelezo. Mimi hapa sina mafuta ya upako wala sina maji ya upako. Katika Uislamu hamna upako, hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Na nyie waandishi wa habari nitakufanyeni dua, mmeomba dua, ombi lenu nimelikubali, kwa sababu na maji nitakupeni, kwa sababu ndani ya waandishi wa habari kuna waandishi wa habari ni wachawi. Mimi hicho kipaji Mwenyezi Mungu kanipa. Na wanawaroga wenzao. Tena zingine ni media za dini, nyingine ni media za dini. Ipo siku nitakuja kuiteni hapa, nitaanza kuambieni waandishi wa habari wachawi. Kuna waandishi wa habari wachawi wanaroga, tena wengine wanatembea uchi. Utamwona mtu amevaa kanzu kumbe yuko uchi. Utamwona mtu amepiga mkanda vizuri kumbe yuko uchi. Serious I tell you. Kwa hiyo muda wowote pia nitakuja kuwaiteni, na nikiwaita nyote njooni, tutawaambieni huyu bwana tunajua hayo mamlaka Mwenyezi Mungu amenipa, na najua na nyie mnajua kwamba katika nyie kuna wachawi, mtu anaroga
Wote nikiwaita mje mnajua hilo,
Na wachana.
na wachawi wanajijua na wachawi wenzao wanajijua. Kwa hiyo chukueni hii, kuna waandishi wa habari wachawi, tena wanatembea uchi wa mnyama. Utamwona mtu ana begi lake ameweka kamera, kumbe ameweka misukule 60 70. Kwa hiyo hiyo operation inakuja, waandishi wa habari pia na nyie pia nawafanyeni dua, jiandaeni. Jiandaeni. Na kazi kubwa nyie mnayoifanya mnahitaji dua.
Naam,
Waandishi wa habari, manager Sheikh Mazinge, waandishi wa habari kazi mnayofanya ni kazi kubwa sana. Kuna mwandishi wa habari aliletwa hapa amekuwa chizi kabisa wa kujisaidia haja yake na kuila, ila simsemi kwa jina. Huyu mwandishi wa habari alikwenda kurusha tukio la ukatili wa kijinsia.
naam.
Kuna ukatili wa kijinsia ambayo nchi yetu leo imekuwa yenye kulisema hili, na kuna watu wana imani potofu kwamba wanapokwenda kwa waganga wa ushirikina wanaambiwa kalete mkono wa albino. Sasa wewe mwandishi wa habari unakwenda kuchukua habari kwa yule aliyotumwa mkono wa albino. Mtu mwingine anaambiwa bwana kalete ziwa la mwanamke, kalete sehemu za siri, kalete kidole sijui cha mtu mweusi, kalete yani mambo mbalimbali ambayo ni mambo haya ni ya laana. Mtu anaambiwa bwana kalete mkono utapata pesa.
Sasa huyu bwana alipokwenda kuchukua lile tukio la ukatili wa kijinsia, bimaana kuna mtoto mmoja alilawitiwa, yule mtu kaenda kurekodi lile, alipokwenda kurekodi basi usiku amekuwa chizi, alivyokuwa chizi amefungwa kamba, wakasema labda ni malaria imepanda kichwani, amekwenda kupimwa, anaambiwa haumwi chochote, amekuletwa hapa amefungwa zaidi ya kamba 70. Huyo ni mwandishi wa habari kapigwa kitu. Kwa hiyo waandishi wa habari, na nyie pia msichoke kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Na nyie nitakupeni maji yangu mkayatumie pia. Nitataka kila mmoja aweze kutoa ushuhuda katika peji huko. Kila mmoja nimemwandalia maji, nitakupeni maji haya ambao maji yangu haya ni maji ya aina 7, inshallah ukayatumie kwa nia ya kupona. Tumeelewana jamani? Inshallah tufunge kwa dua. Yupo hapa Sheikh Mazingo tutilia Fatiha na inshallah tutafanya ikhlas.
Na uchaguzi unakuja, uchaguzi upite salama.
Ndio.
Na yoyote atakayeleta chokochoko katika nchi hii, basi Mwenyezi Mungu ambaini. Ikitokea vita, nyewe waandishi wa habari nyinyi, si ndio mnabebaga vibagi nyinyi, mnawafuatilia wale wanajeshi, isije ikarudia bunduki ikaja kwako. Kwa hiyo tuombe dua Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Inshallah tumsomee mama inshallah ikhlasi moja, tufanye dua kisha tuendee na taratibu ya kugawa maji, tuombe dua maana leo kuna mambo mengine yanaanza saa 10. Tu inshallah tusome ikhlasi moja. Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar qina adhabad dain qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ila wajhil karim.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi tunakuomba dumisha kituo hiki.
Amin.
Ya Rabbi tunakuomba dumisha kituo hiki kikiwa chini ya shekhe huyu.
Amin.
Kikiongozwa na Kunkuti na Njonjo. Na wapiga picha wote wa kituo hiki. Ya Rabbi tunakuomba mjalie mama yetu Samia Suluhu na baraza lake la mawaziri na watendaji kazi wote, nchi ikae salama kwa mikono ya mama yetu. Na Mwenyezi Mungu ujalie uchaguzi unakuja upite salama. Na mwisho ya Rabbi tunakuomba sote utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.